مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndio maana aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyotaja nyakati kuu za sala, nyakati kuu za sala, nyakati tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema aqimi salata liduluki shams ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhudan. Aya hii ukiitizama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja nyakati kuu za sala, kataja nyakati kuu za sala ni tatu. Nyakati ya kwanza akataja ni pale kupinduka kwa jua, adhuhuri. Wakati wa kwanza ni adhuhuri, liduluki shams, pale jua linapopinduka. Wakati wa pili ila ghasaqil layl, pale jua linapozama. Kwa wakati wa kwanza jua pale linapopinduka ni muda wa dhuhuri. Nyakati ya pili kuu pale muda jua linapozama ni wakati wa magharibi. Nyakati ya tatu kuu ni wakati wa alfajiri. Ndio maana al-Imamu RAAZI katika wanazuoni wakubwa wa Ahlu Sunna, wafasiri wa Qur'an, alipofika katika aya hii akafasiri nyakati za swala ambazo ni muhimu mno na ni kuu katika swala. Alisema nini alipofika katika aya hii al-Imamu RAAZI, ambayo inapatikana katika Suratul Isra, katika tafsiri yake Tafsirul Kabir juzuu ya 5, alipoitafsiri aya hii akasema maneno haya yafuatayo. Akasema fa in fassarna al-ghasaqa bidhuhuri awwali dhulma, tukifasiri maana ya al-ghasaqu, yani kuzama kwa jua, tukufasiri aya hii maana ya kuzama kwa jua ndiyo al-ghasaqu, maana yake anasema aya itakuwa imegawanya nyakati tatu za swala. Ndo katika maneno yake hapa anasema fa in fassarna alghasaqa bidhuhuri awwal dhalama kana alghasaqu ibara an awwal almaghrib, itakuwa alghasaqu ni mwanzo wa magharibi. Wa ala hadha taqdir, na kwa mtizamo huu yakunu almadhkuru fil ayati thalathatu awqat, kitakuwa kilichotajwa katika aya ni nyakati za swala kuu tatu. Wakati upi wa mwanzo? Akasema waktu zawali, wakati ule wa kupinduka kwa jua wa swala ya dhuhuri. Kisha wakati wa pili waktu awwali almaghrib, ni ule wakati wa swala ya magharibi, ule wakati wa mwanzo wa swala ya magharibi. Kisha wa waktu alfajri, kisha na wakati wa asubuhi. Kwa sema tukitafsiri alghasaqu ni mwanzo wa giza, ni mwanzo wa magharibi, maana yake tuna nyakati kuu tatu za swala: wakati wa dhuhuri pamoja na wakati wa magharibi na wakati wa alfajiri. Wa ala hadha, na kulingana na hilo, yaktadhi an yakuna zawalu waqtan lidhuhuri wal asr, na ikiwa ni kwa maana hiyo sasa itaonekana kwamba wakati wa sala, wakati wa zawali, wakati wa kupinduka kwa jua utakuwa ni wakati wa dhuhuri asiri, itakuwa ndiyo wakati wa adhuhuri na alasiri. Fayakunu hadha alwaqtu, itakuwa wakati huu mushtarakan baina hataini salataini, itakuwa ni wakati ambao unashirikiana baina ya swala hizi mbili. Kwa hiyo unaweza kuswali adhuhuri na unaweza kuswali alasiri. Wa an yakuna awwal almaghrib, na ule mwanzo wa wakati wa magharibi, waqtan lilmaghribi wal isha, utakuwa ni wakati wa magharibi na isha. Fayakunu hadha alwaqtu, itakuwa wakati huu mushtarakan aidan baina hataini as-salataini, itakuwa ni wakati ambao unaoshirikiana baina ya sala hizi mbili, magharibi na isha. Sasa akasema ikiwa hivyo, yaktadhi, itatulazimu.
Ikiwa hivyo, yaktadhi, inaonyesha jawaza aljamii baina aldhuhri wal asr wa baina almaghribi wal isha mutlaqan. Na ikiwa hivyo hizo ndo nyakati kuu za sala, anasema itatulazimu tukubali pana ruhusa ya kukusanya adhuhuri na alasiri, na pana ruhusa ya kukubali ya kuswali magharibi na isha kwa pamoja mutlaqan, bila sababu. Tutaswali bila sababu. Sasa sio lazima mtu awe msafiri ndo akusanye, kwa mujibu wa maneno ya al-Imamu Razi. Sio lazima kuwe na sababu ya kukusanya sala ndio ukusanye. Hapana, unaweza kukusanya sala pasi na sababu yoyote ile, kama ambavyo unaweza kutenganisha sala. Kwa hiyo kusimamisha sala ni katika sunna za Bwana Mtume na kutenganisha sala ni katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yote ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ukimwona mtu anatenganisha sala ni katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukimwona mtu anakusanya sala ni katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wama kana yuibu ba'dhum ba'dhan, na hawakuwa ni wenye kuaibisha baadhi yao kwa baadhi, kwa masala ya nini? Kwa masala ya kifiqhi, kwa ikhtilafu za kifiqhi. Kwa hiyo masala ya kukusanya sala mbili ni masala ambayo yamo katika Uislamu na ni masala ambayo ni katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyoweza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutenganisha sala, vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikusanya sala. Kwa haya machache niseme, Allahumma arina alhaq.